Yamebeba uhalisia. Halo, Bwana kondoo ameshinda. Kwa mfano jina Yesu. Jina Yesu tafsiri yake Bwana anaokoa. Jina Yesu tafsiri yake ni Bwana anaokoa, na ni jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, kimaana, kinguvu, kiupako, kimamlaka. Hakuna jina kama jina la Yesu. Halo, halo. Na jina Yesu lilitoka mbinguni, hawakulitafutiza kwenye video, kwenye movie. Lilitoka wapi? Mathayo 1:21 anasema utamzaa mwana ataitwa Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Halo, ataitwa nani? Yesu. Maana kwa hiyo Yesu maana yake ni Mwokozi anayeokoa. Kwa hiyo jina ulilo nalo lina maana. Mwambie jirani yako, jina lako lina maana. Lina maana gani baba? Haleluya. Isabela. Isabela lina maana. Ni Bwana Yesu asifiwe. Masa na Msangazila Kasege. Haleluya. Kila jina linabeba maana. Jina lingine ni Abraham, baba yetu wa imani. Kwa Kiebrania ni Abraham. Abraham. Kiebrania Abraham. Maana yake baba aliyeinuliwa, baba mwenye heshima. Haleluya. Abraham, Kiebrania Abraham, maana yake baba aliyeinuliwa, baba mwenye heshima. Na ndo jina hilo hilo ambalo Mungu alimbadilisha akasema hutaitwa Abraham, utaitwa Abraham. Unaelewa vizuri? Maana ya jina Abraham ni baba wa mataifa mengi. Unaona hiyo tofauti? Abraham ni baba mwenye heshima, baba aliyeinuliwa. Lakini Abraham, baba wa mataifa mengi, ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuachilia upako wa Abraham kuwa baba wa mataifa mengi, aliposoma rada ya nguvu, maana ya jina lake sio baba wa mataifa mengi, ilibidi ambadilishe jina, ampe jina linaloendana na anachoenda kubeba. Halo, halo. Mwanzo 17 mstari wa 5. Mwanzo 17 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Na wanaofanya utafiti, Ibrahim ni baba wa mataifa 33 yaliyopo duniani sasa hivi. Yaani mataifa 33 yote yalitoka kwa nani? 33 nations. Taifa la kwanza ni Israeli, lilitoka kwa Isaka. Mataifa yaliyotoka kwa Ismaili, mataifa yote ya Kiarabu, yote mataifa yote ya Kiarabu yametoka kwa Ismaili. Mataifa Yote ya Mashariki ya Kati pale wanaopigana wenyewe kwa wenyewe wale wote ni watoto wa kwa baba huyu. Usifikiri kwa nini nyumbani kwenu mnagombana sana. Yaani wale jamaa wale pale, sijui Saudi Arabia, sijui Lebanoni, sijui Israeli, sijui nini tena zile. Tajeni sasa. Na kadhalika na kadhalika pale pale katikati sijui. Wote wale wametoka kwa Ibrahimu na wanapigana kweli. Nenda kwenye familia yenu zinavyonyukwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jina la Ibrahimu lilibeba hiyo baraka ya kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu asingembadilisha jina, asingefika kwenye hiyo baraka. Narudia tena. Huu ni mwaka wa maongezeko. Jina lako limebeba maongezeko. Unaweza ukashangaa jina lako linakinzana, sema mimi sio wa kuongezeka. Hapa hapa nilipofikia imetosha. Mimi tena. Haleluya. Sarai. Sarai alikuwa anaitwa Sarai, Sara sasa. Mungu akasema hutaitwa Sarai tena. Utaitwa Sara. Sarai maana yake bibi muhimu, bibi wa heshima. Unaweza kuwa bibi wa heshima bila mtoto kwa sababu unajiheshimu, si ndio? Si ndio? Lakini aliposema Sara utakuwa mama wa mataifa mengi. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina linabeba maana. Kuna vitu huwezi kufika kama jina lako halijabeba maana ya pale unapotakiwa kufika. Na ndiyo maana katika ulimwengu wa roho hata wale wanaoenda kwa waganga wanabadilishwaga majina. Unashangaa jina lake anaitwa Edwin, lakini jina la biashara analojulikana nalo ni lingine. Usishangae. Mwafu. Sijasema ameenda kwa mganga, mwingine Mungu amembadilishia tu. Haleluya. Nasema ana jina Baraka, lakini jina la biashara anaitwa TikTok. Naenda kwa TikTok. No lililovuma TikTok, TikTok. Jina limebeba maana. Halo. Nataka leo tushughulike na majina yetu yote kwa jina la Yesu. Kama yamebeba maana mbaya, tunayabadilisha yabebe maana njema. Kama Sarai alivyobadilishwa jina akawa Sara, na wewe jina lako litabadilishwa leo katika ulimwengu wa roho, na utafikia hatima yako. Kuna watu matatizo yanawang'ang'ania, chanzo ni majina yao. Hata uombe vipi, linaondoka siku mbili limerudi. Sema, ee Bwana Yesu, nabadilisha jina langu katika ulimwengu wa roho, libebe maana uliokusudia kwa jina la Yesu. Kila maana iliyo kinyume na wewe ninaifuta kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, nafuta maana mbaya kwenye jina langu kwa jina la Yesu.
Lina mamlaka juu ya magonjwa, lina nguvu juu ya mapepo, lina nguvu juu ya mauti, lina nguvu juu ya dhambi zote. Ndiyo maana siwezi nikasema wewe pepo toka kwa jina la Baraka.
Alitatoka, litaniangalia sema, Baraka ndio nani? Si ndio mimi? Toka kwa jina la Baraka atanikunja hivi. Ngwa, buti, teke, kipepsi, piga. Haleluya.
Kwa sababu jina Baraka halina nguvu ya kisheria
ya kushughulika na mapepo.
Halina nguvu ya kisheria ya kushughulika na magonjwa. Yaani hata kichwa tu cha panga ndio sema kwa jina la Baraka wewe kichwa toka, hata kuuma
haki yake.
Na there is no any other name in the world. Hakuna jina duniani lenye mamlaka hayo
isipokuwa jina la Yesu. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Marko sura ya 16
na ule mstari wa 16 na wa 17, maneno ya Bwana yanasema nini mahali pale?
Anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Asiyeamini atafanya nini? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka
kwa jina la Yesu.
Hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya kwa jina langu, kwa jina la Yesu.
Ndio maana nawashangaa watu wanaosema Mungu tunaomba, tunabariki chakula, amen. Wewe ni mshamba, hujui kuomba. Mungu, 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 Mungu. Mungu amefanya nini?
Yesu amesema ombeni kwa jina langu, kwa jina la Yesu lina mamlaka ya kisheria
kutoa mapepo, kupiga wachawi.
Wewe unataka kumzubisha mchawi anayepita kwenye anga lako,
wewe sema tu kwa jina la Yesu wachawi wote anza kupigwa. Unaelewa vizuri?
Yaani ukisema tu Yesu leo nalala, wachawi wote wanaopita pita hapa ninafungua milango wapite pite, lakini kila anayepita fimbo kwa jina la Yesu, panga kwa jina la Yesu, kisu kwa jina la Yesu.
Wachawi watakukasirikia. Hata kama alikuwepo rafiki yako wa karibu ataanza kukukasirikia. Ukiona mtu ameanza kukukasirikia, wewe tabasamu. Haleluya.
Wewe fanya nini? Tabasamu, kwa sababu umeshampiku katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu limebeba power katika ulimwengu la kuponya, kutoa mashetani, kushughulika na kila kitu, kufungua milango iliyofungwa na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majina yametofautiana nguvu ya kisheria ya kutenda kazi, kupokea, kusikia na kadhalika. Mungu aliona jina la Abraham halina nguvu ya kisheria ya kubeba baraka ya ubaba wa mataifa. Kisheria lilikuwa na mamlaka ya kuitwa na Mungu. Jina Abraham lilikuwa linamwezesha kisheria aitwe na Mungu, aache ya zamani, aanze safari ya imani, na kwenye uzao sio kuwa baba wa mataifa, ni kuwa baba tu wa kawaida. Ndiyo maana Mungu aliamua kulitransform ili libebe ile baraka
ambayo Mungu anataka kuiachia. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Kuna watu
ya kukaa kustahimili kwenye ndoa. Na waamini kuna watu majina yao hajawahi kutokea mtu mkubwa hata mmoja duniani ambaye anatajwa kwa jina lake. Hata tajiri anayeitwa kwa jina lake hajawahi kutokea. Hata watumishi, kuna watu majina yao hajawahi kutokea mtumishi mkubwa, wanakuwa ni watumishi tu wa vitongoji, anakufa. Kuna majina wanatokea watu wakubwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yale majina yamebeba nguvu ya kisheria ya kuwa watu wakuu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu halisi. Kuna watu majina yao hayana uwezo wa kukaa kwenye ndoa. Unanielewa? Unashangaa mwanaume huyu ameoa mke wa kwanza amemfukuza, wa pili amemfukuza, wa tatu amemfukuza, nana na matatizo eh? Mwanamke unaye ameolewa kwa wa kwanza kasema huyu hajui kutunza, anaondoka. Wa pili hajui kutunza, anaondoka. Watatu huyu ndo ajali kabisa, pole wa kwanza, anaondoka. Huyu ana tatizo kwenye jina lake, jina lake halina uwezo wa kustahimili kwenye ndoa, halina nguvu ya kisheria ya kuweza kustahimili kwenye ndoa. Kuna watu majina yao yamebarikiwa kwenye ndoa, yaani hata baba ufanyeje, anasema hapa sitoki, utaenda utarudi, utanikuta. Fanya vituko uwezavyo. Haleluya, haleluya. Yaani kuna watu majina yao yanapawa kwenye biashara, hata apate hasara mara ya kwanza anasema siachi. Anaenda kwenye magendo Zambia, wanakamata custom mara ya pili, siachi. Wanampiga haachi. Yaani kuna watu majina yanapawa kisheria kiroho, nao watu ni watu wa kufanikiwa. Usifikiri wafanyabiashara hawaingiagi hasara. Hata hao wenye majina makubwa mnaowatamani, hasara ziko pale pale, lakini majina yao yamebeba upako wa kustahimili. Hata akipata hasara kadogo, hata iwe kubwa, haoni kama ni hasara, kwa sababu kuna backup ya nguvu ya jina lake katika ulimwengu. Kuna wanaume majina yao hayaruhusu kukaa na mwanamke mmoja. Unanielewa vizuri? Hata ajifanya ameokoka. Unanielewa vizuri? Hata ajifanya ameokoka, unashangaa anavutwa tu kinamna. Hapo sasa. Sema amina. Kuna wanaume majina yao sio ya kukaa na mwanaume huyu na mke huyu, lazima wawe kuanzia wanne watano. Sasa ndio yupo kanisani. Na ndio maana tuna malaya wengi sana kanisani humu, wanafanya kwa siri. Kila mtu amwangalie mchungaji. Haleluya.
Yaani haikubaliki akae atulie na mke wake. Sio kwamba mke wake ana matatizo, sio kwamba ni mbaya, sio kwamba ana lugha chafu. Jina linasema wewe ni mwamba, wewe ni simba. Simba hawi na kamke kamoja, lazima kidume kieleweke. Ui cha cha cha.
Sasa wamama mnaolia nawapa dawa ya kushughulika nao. Anza kubadilisha majina.
Badilisha majina. Badilisha majina kwa jina la Yesu. Badilisha. Haya! Badilisha majina kwa jina la Yesu.
Na kuna wanawake majina yao hawezi kukaa na mume wake peke yake, lazima awe na vidumu vya kutosha.